Gharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Tunahitaji kutafuta njia, tunahitaji kuomba kwa ajili ya njia, tunahitaji kuketi na kufikiri, ninaweza kumbariki nani leo, ninaweza kumfanyia mtu mwingine nini? Na kadri tunavyozidi kufanya hivyo, ndivyo tunavyokoma kuwa wabinafsi, na kadri tunavyozidi kukoma kuwa wabinafsi, ndivyo tunavyozidi kuwa na furaha. Ningependa kuzungumza kuhusu nguvu za kuwatumikia wengine. Nashukuru kwa ajili ya hilo. Nina shukuru kwa sababu ya huyo mtu hapo ambaye anafurahi. Wajua, mwaka huu tumeutaja kama mwaka wa shukrani katika Joyce Meyer Ministries, na tumefanya mambo mengi spesheli hata kule afisini. Kwa mfano, kule kwenye chumba chetu cha kuhifadhi vitabu, mwaka mzima kumekuwa na watu wanaotuma jumbe ndogo kuhusu vitu wanavyotoa shukrani kwa ajili yake, na kwa hivyo madirisha yetu yamejaa vibandiko vingi, kwa sababu Biblia inasema kuwa na shukrani na useme hivyo. Na lakini ni vizuri sio tu kusema hivyo kwa maneno, bali pia kwa matendo yetu. Na ninaamini njia mojawapo kuu, njia mojawapo ya kiutendaji zaidi tunayoweza kusema asante Mungu kwa ajili ya yote umenifanyia, ni kwa kufanya jambo kwa minajili ya kumsaidia mtu mwingine. Amen. Neno mtumishi huwa wakati mwingine hupokelewa kwa njia isiyopendeza. Kwa namna fulani huwa na hisia mbaya isiyo na maana na hata ya kudunisha kwetu. Kwa hivyo tunaiona kama nafasi ndogo, pengine kitu ambacho unafanya tu ikiwa huna chochote kingine cha kufanya. Lakini Yesu alisema kuwa utumishi ndilo jambo kubwa zaidi ya yote, kwamba aliye mkuu ni yule ambaye ni mtumishi kwa wote. Lakini siamini kwamba hali ya kuwa mtumishi ni kazi nzuri tu ambayo unaenda na kuipata tu popote pale. Wajua, uwe mlinzi wa bweni pale shuleni, au unampikia mtu, au unafanya aina fulani ya kazi tunaweza kutaja kama kutumika. Lakini ninaamini kuwa haijalishi kile tunachofanya, kwamba ikiwa tunakifanya tukiwa na mtazamo kuwa sisi ni watumishi, hicho ndicho kile Mungu anazungumzia. Ninayo sasa hivi nina mamlaka ndani ya chumba hiki. Kwa hivyo nadhani jinsi ulimwengu unavyoitazama, unaweza ukaiangalia. Kwa mfano, wajua, muhimu sana huko juu hii leo, aliingia jukwani, kila mtu alikuwa akimwangalia. Lakini tazama, huwa ninalazimika kukumbuka kwamba ninafanya hivi kama mtumishi wa Mungu, na kwa hivyo hata ingawa mimi ndiye mwalimu mwenye mamlaka leo, moyoni mwangu niko hapa kumtumikia Mungu na kuwatumikia na kufanya maisha yenu kuwa bora. Kwa hivyo, iwe wewe ni katibu au unalea watoto au unafanya kazi kiwandani au wewe ni daktari, bila kujali wadhifa wako, chochote kile, jinsi yoyote unavyotoa tuzo zako kwa watu duniani, unalazimika kwenda ukiwa na mtazamo kwamba niko hapa kuwatumikia. Amen, niko hapa kuwatumikia. Na hakika wakati mmoja nilikuwa na shati fulani lililoandikwa niko hapa kuwatumikia, na nilikuwa ninaenda safarini na mwanangu mdogo ambaye sasa na umri wa miaka 35, na alikuwa na familia yake, na nilipoingia kwenye ndege nikiwa nimevalia shati hilo, niko hapa kuwatumikia, alicheka na kucheka na kucheka. Alikuwa anasema hilo ni jambo la kufurahisha. Nami nikasema basi unajifanya ni kana kwamba hujaamini jambo hilo. Hilo lilikuja kuwa jambo letu sasa. Wajua, niko hapa kuwatumikia. Sasa sina kipawa hasa katika usaidizi. Hivyo mimi ikiwa mtu amemwaga maji, badala ya kwenda kupangusa, pengine ninaweza kumwambia mtu mwingine apanguse. Kwa hivyo nitahakikisha imefanywa japo kwa njia tofauti. Na kwa hivyo siwezi, kwa kuliangalia jinsi watu wengine wanaweza kuiangalia ujelezi wa neno hilo, pengine ningesema kwamba siegemei sana aina hiyo ya kutumikia. Mimi sina kipawa cha kusaidia hakika kwa njia hiyo, lakini ninatumika na ninasaidia kwa njia tofauti.
Ninatumikia kiroho na ninasaidia kiroho. Na nilihisi tu kwamba ni muhimu kupata ujelezi wa neno hili kabla tuanze, kwa sababu kwa hakika linamaanisha mambo mengi, sio tu kupiga deki au kupika chakula au kusafisha choo. Kila mtu, kila muumini anahitaji kuwa na mtazamo kwamba niko hapa kuwatumikia. Na ninataka usikize haya nitakayosema. Tunahitaji kuwa na ari. Kila mtu aseme ari. Tunapaswa kuomba na kutafuta njia za kuwasaidia watu wengine kwa ari. Tunahitaji kutafuta njia, tunahitaji kuomba kwa ajili ya njia, tunahitaji kuketi na kufikiri, ninaweza kumbariki nani leo, ninaweza kumfanyia mtu mwingine nini? Na kadri tunavyozidi kufanya hivyo, ndivyo tunavyokoma kuwa wabinafsi, na kadri tunavyozidi kukoma kuwa wabinafsi, ndivyo tunavyozidi kuwa na furaha. Amen. Kwa hivyo tutaanza na kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 23 na 24. Tutachukua fursa yetu leo sasa hivi na tupitie pamoja baadhi ya maandiko ambayo ninaamini kuwa Mungu atatumia hakika kutupa uelewa kwa haya, kutupa uelewa wa haya kwa kina zaidi kuliko hapo awali. Jukumu lako liwe lipi? Jukumu lako liwe ni lipi? Kazi unayofanya si muhimu, tunachokifanya sio muhimu. Tunapaswa kuifanyia kazi kwa moyo wako wote kutoka rohoni, kama kitu kinachofanywa kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya binadamu. Ninakwambia, mtazamo wako kuhusu kazi yako utabadilishwa kwa namna kubwa ikiwa kila siku ukienda kazini utafikiri, ninaenda kukutumikia leo. Hiki ndicho umenipa leo nikufanyie sasa hivi. Hata kama hukipendi, kifanye kwa ajili ya Mungu na ukifanye kwa mtazamo mwema, kwa sababu tunapokifanya hivyo, basi tunajiweka katika nafasi nzuri ya Mungu kutuinua hadi. Lakini wakati mwingi tunapolazimika kufanya kitu ambacho hatupendi, ni kujaribiwa. Ni kujaribiwa tabia. Na tunahitaji kuwa na shukrani kwa sababu ya pale tulipo, na tunahitaji kung'aa pale tulipo, na tusiwe na mtazamo mbaya. Na ninashukuru kuwa una furaha kuhusu kupenda kazi yako. Amen. Ninawasumbua. Sawa sawa. Wakolosai 3:23 na 24. Kila mfanyacho fanyeni kwa moyo wote kwa sababu ya Bwana na si kwa ajili ya mtu. Kumbukeni kwamba atawapeni tuzo lile alilowawekea watu wake. Kwa hivyo kila tufanyacho, ikiwa mtazamo wetu wa moyo ni Mungu, ninafanya hivi kwa sababu yako, kisha Mungu atawapa tuzo. Nataka mwelewe hayo. Mungu atawapa tuzo. Mtumikieni Kristo, Kristo Bwana. Mathayo sura 25 na tutaanzia mstari wa 32. Baadhi ya maandiko niliyo nayo leo ni kama hadithi nzima na ndefu kwa kiasi fulani, lakini nilifikiri tu, wajua nini, lazima tutafanya tu haya na tufanye ipasavyo. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Kwa hivyo tunaona kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na tabaka mbili za watu, kondoo na mbuzi. Sasa kondoo na mbuzi huwa na hulka tofauti, huwa na tabia tofauti kabisa. Kondoo huwa huhitaji kuongozwa na ni rahisi kuongozwa, na wanatoa sauti hii ambayo kidogo inapendeza. Ba, ba. Ninavyoitika wakati Devu niuliza kufanya jambo huwa sifanyi ba, bali na mpenzi. Lakini mbuzi mara nyingi hujisugua kwenye kitu fulani. Wao mara nyingi hugonga vichwa vyao ukutani na kujisugua kwenye kitu fulani, na kwa hivyo mbuzi husema lakini, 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 lakini. Na kwa hivyo tuna watu walio kama kondoo na wale walio kama mbuzi. Na watu walio kama kondoo huwa ni rahisi kuongozwa katika kufanya kile Mungu anataka, lakini walio kama mbuzi mara nyingi huwa na visingizio na vijisababu vya kutoweza kufanya kinachopaswa wafanye, na hususan ikiwa kinahusu kuwasaidia watu wengine.
Wajua, sote tunapenda kusaidiwa na sote tunapenda kuwa na mtu anayefanya kitu kwa sababu yetu, lakini tuko hapa kuwatumikia. Nimesema tuko hapa kuwatumikia. Na wajua, inawezekana kama tutachukua muda wetu tukitafuta kile tunachoweza kupata kutoka kwa watu wengine, au tunaweza kufanya mabadiliko kikamilifu hii leo na tuanze kuona kile sote twaweza kufanya kwa sababu ya wengine, na kisha tunaweza kugundua kile Mungu anaweza kutufanyia. Sitaki tu kuridhika na kile naweza kupata kutoka kwa mtu, ninataka kugundua kile Mungu anaweza kufanya, kwa sababu anaweza kufanya zaidi, kufanya kwa utele na kufanya vitu vingi na kupita kiwango ambacho kwamba tungeweza kuamini, kuomba au kufikiri. Inasikitisha kuwa watu wengi hukosa tuzo za Mungu kwa sababu wao kila mara huangalia tu kile wanaweza kufanyiwa na watu wengine. Sahau yale ambayo unaweza kufanyiwa na mtu na uweke fikra zako katika yale unayoweza kumfanyia mtu mwingine. Na niamini, ikiwa utaanza kumwomba Mungu na kusema ninaweza kumfanyia mtu mwingine nini, haitamchukua muda mwingi kukuonyesha. Hivyo yamkini ndiyo sababu inayotufanya tusiombe ombi hilo. Sawa, Yesu anaanza kueleza, au Mathayo ndiye anaeleza, lakini inatoka kwa Roho Mtakatifu. Anaeleza kidogo kuhusu kile alichokimaanisha. Mstari wa 34, kisha mfalme atawaambia wale wote walio upande wake wa kulia, njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji; nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha. Sasa hebu niseme jambo kabla niendelee zaidi. Tunajua kwamba tunaokolewa kwa neema wala sio kwa kazi. Kwa hivyo nitakupa kauli fulani leo. Hatujaokolewa kwa kutumikia watu, lakini tumeokolewa ili tuwatumikie. Amen. Kwa hivyo hata kama katika mstari huu ni kana kwamba basi, wajua, subiri dakika moja basi, anazungumza kuhusu wale ambao wameokoka na kisha anazungumza kuhusu kazi njema ambayo wanafanya. Lakini hoja ni kwamba kwa hakika na kwa kweli, na ninaamini haya kwa moyo wangu wote, huwezi kumbadilisha yeyote ambaye ameokoka. Si rahisi kujazwa na Roho wa Mungu na uwe kwamba kamwe hutaki kufanya chochote kwa sababu ya mwingine. Na ikiwa hali ni hivyo, basi pengine unahitaji kurudi na kuanza upya na uwe na gumzo zuri na Mungu. Kwa hivyo nimechoshwa na aina hii ya Ukristo ambayo inakuja na wazo kwamba haijalishi tunaishi maisha malegevu kiasi gani, Mungu ni mwema na anarehemu na wajua tutaishia mbinguni hatimaye, kila mtu ataenda mbinguni, wajua. Basi Biblia inatuambia kwamba ni lazima uokoke, lakini pia kuna ithibati kubwa katika neno la Mungu kwamba tunaokolewa kwa kusudi na kwamba Mungu anataka kutuongoza kwenye hilo kusudi. Wangapi wanaamini kuwa tunafaa kuona mabadiliko fulani baada ya kuokoka? Mstari wa 36, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Sasa asubuhi hii ulipotoa sadaka kwa ajili ya huduma zetu kwa wafungwa, hakika ulikuwa umeenda kumtembelea Yesu gerezani. Hivyo ndivyo inavyosema. Hivyo ndivyo inavyosema. Hebu nikwambie jambo. Kutoa ni muhimu sana. Na ninaamini kufikia sasa tumefika kiwango ambapo tunaelewa kwamba Mungu hajafilisika na si lazima awe na pesa zetu ili kutekeleza kazi yake. Lakini kufanya vitu hivi hutupa nafasi kushirikiana na Mungu katika kazi zake ulimwenguni. Hapo hao watu wema watamjibu mfalme, mstari wa 37, Bwana, ni lini tulikuona mwenye njaa nasi tukakupa chakula, au ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa au mfungwa nasi tukaja kukutazama? Sura ya 40, mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu wadogo mlinitendea mimi. Kisha akaibadilisha na kuiangalia kutoka upande hasi.
Nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama. Nilikuwa gerezani, hamkunisaidia. Basi Bwana, ni lini tulikuona katika hali hizi zote za kukera? Yaani wajua, na yeyote kati yetu angefikiri, naam, bila shaka ningefanya hivyo kwa sababu ya Yesu. Jamani, sasa basi nina maana kuwa kwa hakika ikiwa Yesu angekuwa na njaa ningemlisha. Wangapi wenu mngekaa tu na kumimina vyakula tumboni mwenu huku mnajua kwamba Yesu ameketi hapa akiwa na njaa? Ungelazimika kugawa kile unacho. Je, ungefanya hivyo? Amen. Kwa hivyo alisema, ikiwa mlikataa kumtendea mambo haya mmojawapo wa hawa wadogo, mlikataa kunitendea mimi. Lakini kimsingi ni kwamba Yesu huchukulia kwa dhati sana jinsi unavyowashughulikia watu. Na haya yamenifungua macho sana hivi kwamba nilianza kupata ufunuo juu yake kwa shukrani miaka 20 iliyopita, kwamba ikiwa nitanyanyasa mtu au nipuuze mahitaji yake au nikatae kumsaidia wakati nina uwezo wa kufanya hivyo, Mungu huwa hapendi hivyo. Na hebu nikwambie jambo, Roho wake anaishi ndani yangu, na ikiwa amekasirika, basi ninahisi hayo. Na hata wewe pia. Na kwa hivyo kile tunachoweza kufanya kwa kuwasaidia watu wengine ni kuongeza furaha zetu, na tuwe na furaha zaidi na zaidi na zaidi. Watu binafsi hawawezi kuwa na furaha. Huwezi tu kuwa na furaha na uwe mbinafsi. Na pengine kuna watu hapa leo au watu hakika wanaotutazama kwenye televisheni na unashangaa tu tatizo la maisha yako ni lipi, na sijui mbona sina furaha na nyinyi. Basi wajua, jawabu huenda likawa tu, na msinipige kwa mawe, lakini huenda ikawa tu kwamba wewe ni mbinafsi. Yaani ninasema tu, sijui kwa uhakika, lakini hilo ndilo tatizo langu. Nilikuwa mhubiri mbinafsi. Lakini naweza kukwambia kuwa hilo si tatizo kubwa kwako. Sasa tutazame Mathayo 20 mstari wa 20. Yaani maandiko hayo huwa hunigusa sana, ni kana kwamba ikiwa hujawatendea basi hujanitendea. Hapo mama yao wana wa Zebedayo alimjia Yesu pamoja na wanawe, akapiga magoti mbele yake na kumwomba kitu. Na Yesu alimuuliza mama huyo, unataka nini? Naye akajibu, ahidi kwamba katika ufalme wako hawa wanangu wawili watakaa, mmoja upande wako wa kulia na mwingine upande wako wa kushoto. Je, si watu wengi hutaka hivyo? Wanataka kusimamia kitu. Nataka kuwa bosi. Basi hebu niwaambie jambo kidogo kuhusu kuwa bosi. Haya ndiyo utapatana nayo. Unapata majukumu mengi sana. Unapata kazi nyingi sana. Haijalishi ni uamuzi gani utakaoufanya, kila mara kutakuwa na mtu asiyependezwa nao. Kwa hivyo ni bora uelewe pande zote za kuwa mamlakani. Na wakati unapokuwa mamlakani na jambo fulani liende mrama, mara nyingi wewe ndiye utakayelaumiwa. Mojawapo wa mambo ambayo pengine ndiyo changamoto kubwa kwangu ni kwamba nimekuwa nikifanya haya kwa muda wa miaka 40 na wala siendi popote ambapo siwajibikii chochote. Na wakati mwingine nafikiri sijui ningekuwa mtu aina gani kama ningeenda tu kwenye mkutano kama huu na niketi tu hapo bila kulazimika kuhakikisha kuwa kila kitu mle chumbani kinaendelea barabara au. Kwa hivyo naweza kuelewa kuwa kutaka tu kuwa mamlakani kunaweza kuwa swala la kijinga sana ikiwa huko tayari kufanya kile kinachotokana na upande wake mwingine. Na niwapo hapo, hebu tu niseme jambo tofauti. Watu kila mara hawakosi cha kusema kuhusu kutokubaliana na mtu aliye na mamlaka na maamuzi wanayoyafanya. Basi sidhani kwamba unafaa kufanya hivyo, na ikiwa ningelikuwa wewe singefanya hivyo. Hebu nikwambie jambo, hujui tu kile ungefanya au kuelewa hadithi hiyo nzima. Watu wengi wanaoketi upande ule, kila uamuzi wanaofanya huenda ukawa kitu ambacho kitawanufaisha, lakini mtu aliye na mamlaka huenda tu asinufaishe mtu mmoja, analazimika kuangalia kila mtu. Jamani, jambo hili ni jema kwetu. Kwa hivyo Kuwa na huruma kidogo katika mtazamo wako juu ya bosi wako na watu walio na mamlaka juu yako. Amen. Hebu tuwaombee zaidi na tuwapende zaidi na tuwathamini zaidi na uwe na maoni machache zaidi. Asanteni, nilazimika kusema hayo ili yaniondokee. Lakini Yesu akajibu, mstari wa 22, hamjui mnaomba nini. Je, mnaweza kunywa kikombe nitakachokunywa mimi? Yani kimsingi anasema kwamba kuna gharama ya kulipa. Na Yesu akawaambia, kweli mtakunywa kikombe changu, lakini kuketi kulia au kushoto kwangu si kazi yangu kupanga. Jambo hilo watapewa wale waliowekewa tayari na Baba yangu. Wale wanafunzi wengine 10 waliposikia hayo, wakawakasirikia hao ndugu wawili. Wivu. Unafikiri wewe ni nani? Kwa nini unafaa kuwa mamlakani? Pengine tunafaa kuwa mamlakani. Pengine tunapaswa kuwa na vyeo hivyo. Tunastahili kupata vyeo hivyo. Hamstahili kupata vyeo hivyo. Hivyo Yesu akawaita akawaambia, mnajua kwamba watawala wa mataifa hutawala watu wao kwa mabavu na wakuu hao huwamiliki watu wao. Kwa hivyo anatoa maelezo kuhusu jinsi watawala wa kiulimwengu pamoja na mamlaka mbalimbali huwashughulikia watu. Wanakuwa wamiliki, wanawazungusha watu, wanawatawala watu. Nia yao sio watu wanaowatawala, lao ni kuwatumia tu watu hao ili kupata kile wanachokitaka. Lakini kwenu isiwe hivyo. Kwa hivyo sasa, hebu tu niseme jambo tofauti. Haya yanapendeza sana, ni mkutano wangu, hivyo naweza kusema chochote nitakacho. Wangapi wenu wako na nyadhifa za kutawala watu wengine? Sawa. Sasa nitawaambia jambo fulani muhimu sana. Unahakikisha kuwa kama mtu anayemwakilisha Kristo, unawashughulikia watu walio chini yako kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa heshima. Uwe unawathamini, unawapongeza wanapostahili kupongezwa. Ikiwa unahusika kwa njia yoyote na kuratibisha mishahara yao, hakikisha kwamba unawalipa watu vizuri. Usije ukawalipa mishahara duni zaidi, walipe mshahara wa juu iwezekanavyo. Wajua, kila mtu anaweza kuwa bosi, lakini uongozi ni jambo jingine tofauti kabisa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.